Haleluya! Nina furaha kubwa sana siku ya leo ambapo kibali na neema mbele za Bwana kimetoka kwa ajili yangu kusimama mbele ya madhabahu hii. Vile vile pia ninamtukuza Mungu namna ambavyo anamtumia mtu wa Mungu Jovin Mwemezi. Pige Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Nataka nikwambie kitu. Kuna rema na logos. Ili umuelewe mtu wa Mungu kwa nini amesema hataki biashara ya kufunua funua. Logos ni maandiko, lakini rema ni neno lililovuviwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunaposimama tunataka Mungu ndiye aongee, sio sisi. Hekima zetu zinyamaze kimya na hekima ya Mungu isimame katika madhabahu hii. Kwa hiyo mzee wangu amesema tuzungumzie habari ya ukuaji wa kanisa. Huwezi kuzungumzia kanisa usipomtaja Simoni Petro, si ndivyo? Maana yeye ameitwa jiwe na Yesu amesema juu ya mwamba huu atalijenga kanisa lake. Kwa hiyo ninataka tuambiane kitu kimoja. Ukuaji wa kanisa una vigezo na masharti. Anasema ukiitwa uandaliwe, kisha utumwe. Kosa la watendakazi wanaolifanya wakati anapoitwa, Mungu amemkabidhi kwa mtu wa Mungu Jovin Mwemezi. Wakati yuko katikati ya maandalizi, tayari anataka kujituma mwenyewe. Ukijituma mwenyewe hapazai kitu, utaenda utaishilia katikati, utakwama. Lakini furaha ya Mungu alione kanisa lake linakuwa. Furaha ya Mungu alione kanisa lake linakuwa. Sasa mimi nataka nikwambie, kuna watu wengine hawajajua kutofautisha. Hivi CGRA ni kanisa? Mzee nisaidie, CGRA ni kanisa? CGRA ni taasisi. Lakini ndani ya CGRA kanisa la Mungu limezaliwa humu ndani. Kwa hiyo usije ukafikiri madhehebu makubwa kwa madogo ukasema ni kanisa. Yesu Kristo analisubiria kanisa hili moja. Wakati alipompa jukumu Simoni Petro, hakusema atajenga makanisa. Amesema kanisa. Kanisa hilo moja tu. Ndio sababu nikasema mimi nimefurahi sana kwamba Mungu anamtumia mtu wa Mungu kwa viwango vya juu, kwamba na yeye hakubali kwamba watu wale mawe. Unajua neno la Mungu likiwa limevuviwa na utukufu wa Mungu ambayo ndio rema, ni sawa na chakula kilichosagwa. Chakula kilichosagwa ukikila kinaenda kumeng'enywa katika mmeng'enyo wa chakula katika tumbo lako, kisha kila kirutubisho kinaingia mahala pake kwa ajili ya kujenga mwili. Hata sasa ili kanisa la Mungu likue, tunaposimama katika madhabahu ya Bwana, neno la Mungu litoke juu. Tutumike kama vyombo visivyokuwa na faida mbele za Bwana, ili liingie kupenya katika mioyo ya watu na kuwaganga mioyo ya watu. Ili kanisa la Mungu likue, lazima roho ya unyenyekevu iwepo ndani ya watu wanaotumika madhabahuni.
Roho ya utii iwepo ndani ya watu wanaotumika madhabahuni. Anasema Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu nao utapewa taifa jingine. Hayakuambiwa mataifa. Sasa hivi chunguza dunia nzima, tafuta hiyo baraka imeachiwa wapi? Ni taifa la Tanzania. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ndio sababu nikasema kwamba ukitaka kuzungumza habari ya kanisa lazima umzungumzie Petro. Mwendeshaji wa kipindi cha uchumi amesema ili tufanikiwe lazima tuanzie wapi? Madhabahuni. Huwezi kwenda kutafuta huko ili upate hizo fedha kama madhabahu imekauka. Hivi unafikiri ni furaha ya Mungu kila siku mtu wa Mungu yuko barabarani aende akatafute hizo milioni 30 za matumizi ya madhabahu kwa mwezi mzima, halafu umati wa Mungu umekaa umejaa katika hii madhabahu? Ni sawa au si sawa? Lakini kanisa la Mungu likikua katika roho na katika mwili, kuna kitu kinaenda kuzaliwa cha hali ya juu ndani ya watu wa Mungu. Kama moyo wako haujatibiwa, roho wa Mungu hajaingia ndani mwako, kesho ukipata milioni 200 utamkimbia mtu wa Mungu. Hautafika. Mimi nataka nikwambie siri ya kanisa, kwamba kanisa lazima liwe na tafsiri. Kanisa la Mungu lazima liwe na tafsiri. Tafsiri itapatikana vipi kama mtu wa Mungu yuko busy full time? Ni wakati gani atakaa kusubiri kuweza kuwa na tafakari ili Bwana aweze kushusha neno sahihi la hiyo siku? Hivi unafikiri kwamba kongamano ameliandaa kwamba amelala tu usingizi akaamka afu akafanya maamuzi? La hasha. Kuna gharama iliyotumika ndani mwake kumsikiliza Mungu anataka nini kwa mwaka wa 2026. Tulipokuwepo mwaka jana akasema kwamba mwaka wa kesho ni mwaka wa kumtanguliza Mungu na ni mwaka wa uamsho, tukiwa kwenye madhabahu hii, si ndio? Si tunakumbuka eh? Tumeamka au tumelala? Kuna watu wengine bado wamelala. Tumeamka au tumelala? Yeah. Kwa hiyo kama tumeamka, ni lazima tufanye kazi ya Mungu kwa umoja na mshikamano. Mimi nataka nikupe mfano mmoja. Mzee wetu ni shahidi. Tulipita mahali pagumu mno. Tulipita mahali pagumu, lakini huyu Mungu anatisha. Kumtegemea Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kama kanisa la Mungu lisingekuwepo, lisingekuwa limezaliwa ndani ya CGRA, leo tusingekuwepo. Inawezekana leo mimi ningekuwa nimekimbilia huko kwa mtoka mimi sehemu nyingine. Hata ningekuwa nikimwona mzee Mwemezi ninamkimbia. Inawezekana leo hata baba mkwe wa mzee Mwemezi pale Mchungaji Mweta asingekuwepo tena. Lakini kwa ajili ya yule Mungu aliyelishika lile kanisa lilokusudiwa na Mungu, tupo mpaka leo na kazi ya Mungu inaenda. Nikikwambia kwamba Mungu inavyotembea kanda ya kaskazini, kazi inatembea, nasema kwa spidi ya 5G. Na tumeazimia kanisa la Mungu liingie ulimwenguni pote. Hatukukusudiwa kwa ajili ya Tanzania, tumekusudiwa kwa ajili ya ulimwenguni kote. Kwa ili nguvu iwepo, ni lazima mimi na wewe tushikamane kwa pamoja, tusikilize sauti ya Mungu inataka nini. Hekima zetu na maarifa yetu tuweke pembeni, Mungu atangulie, kisha sisi tufuate nyuma. Hapo ndipo patakapozaliwa matunda mazuri ndani ya kanisa. Mzee atatoa jasho, atamaliza nguvu zake nyingi kwa ajili ya wivu wa Bwana uliojaa ndani mwake, kwamba ndani ya kanisa pasiwepo na maskini. Lakini ili uwe tajiri, lazima nia na dhamira yako na ya kwake zifanane. Ukiwa na lengo lako la tofauti, mafanikio hakuna. Nataka nikupe mfano mmoja. Siku moja mjomba wake na mzee Mwemezi walienda kufanya kazi moja ya kuchimba Tanzanite pale Arusha, na mzigo ukaonekana. Lakini katika kusanyiko lile la watu walioenda kupiga kazi, kila mmoja alipiga hesabu zake kwamba mali imepatikana, nikipata namkimbia mtumishi wa Mungu, naenda kufanya ya kwangu. Mimi nataka nikwambie, chungu chote kiliungua cha ile Tanzanite, kwa sababu Mungu aliona tayari hila zimeingia katikati ya watu. Kwa hiyo ili kanisa la Mungu lifanikiwe katika roho na katika mwili, lazima mnuie mamoja. Hila isiwepo ndani mwenu. Pakiwepo na hila, mafanikio hakuna. Tapiga time, tapoteza muda, lakini hakutazaliwa kitu. Sisi wana CGRA tumepewa dhamana kubwa na Mungu. Wakati wana wa Israeli walipoambiwa kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa kwao, ile ilikuwa ni karata tatu imerushwa juu, bahati nasibu. Maana Mungu amelikusudia taifa hilo moja. Kumbuka baraka hiyo ilikuwa imeachiliwa kwa taifa la Israeli, na wao wanaenda kupokonywa wapewe taifa jingine. Lakini kwa rehema za Mungu na utukufu wake, Tanzania ikaweza kuchukua hiyo bahati hiyo hiyo. Nataka nikwambie kwamba hiyo bahati ndio lile jiwe pasipo kazi ya mikono ya mwanadamu. Unaweza ukaangalia kwa ajili ya ile ndoto ya mfalme Nebukadnezar kwamba Danieli alipoitafsiri ile ndoto kwa ajili ya kile kichwa dhahabu, fedha pamoja na yule nusu chuma nusu udongo. Yesu alitabiria kwa ajili ya ufalme na tawala za dunia ambazo zilikuwa zimeshika kwa wakati ule. Sema mambo ya kidunia hujirudia mara mbili. Nataka nikwambie kwa sasa, kwa ajili ya ile siri ya ule uamsho aliyousema baba mwaka jana, leo lile jiwe pasipo kazi ya mikono ya mwanadamu inaenda kusambaratisha ule udini na udhehebu, ili Kristo akapate kwenda kuinuliwa. Ndio maana ninakwambia wewe uliyepata bahati ya kuwepo ndani ya CGRA, jione ni mtu wa thamani. Usikubali kupoteza wakati wako, usikubali kupoteza nguvu zako bure. Kupitia wewe wengine nao waokolewe. Wewe umeitwa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Furaha ya huyu Yesu tuliyemjia, anataka tuwavute wengine ili waingie zizini. Mtu wa Mungu anasema kwamba atafurahi sana kwamba mwaka mwingine tuvunje huo ukuta, tusogee huko. Tutasogeaje wakati kanisa la Mungu Kuna watu wanatembea lakini ni wafu. Kwa hiyo ili waokolewe ni neno la Mungu liingie ndani mwao. Na mtu akupeleka neno la Mungu ni mimi na wewe. Nasema hakuna kanisa bila mchungaji, na hakuna mchungaji bila watu. Maana mchungaji atachunga nani kama watu hakuna? Kwa hiyo mchungaji achunge kundi la Mungu na watu wa Mungu wamchunge mchungaji. Itapendeza sana fahamu zetu zikifunguliwa kwa haya madini ambayo yanaachiliwa mbele ya madhabahu. Tukijitambua, mzee wetu atazidi kuwa kijana, maana hataenda kutaabika, hataenda kuhangaika na jua, atatamia madhabahuni na sisi tutauona utukufu wa Mungu. Maana una sehemu ya kuja kuuliza maswali. Haitafaa uende ukahudumu kabla hujauliza kusudi la Mungu madhabahuni. Maana ukitaka kufanya jambo moja unaanza na Bwana, kisha ndio unaenda. Kwa sababu tumesema kwamba ni mwaka wa kumtanguliza Mungu. Kwa lazima Mungu atangulie katika kila jambo letu, ili Mungu akapate kwenda kuinuliwa. Naomba mtu mmoja anisomee kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Mchungaji mmoja anisomee
Basi nitakwenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa ngapi?
18.
Mstari ule wa 18. Maneno ya Mungu yanasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tarudia. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mara ya tatu. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen. Nani? Ndiye jiwe. Na Mungu atalijenga kanisa lake juu ya mwamba huo, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Baraka ile ndio tunayotembea nayo sasa, ndio tunayotembea nayo sasa. Mimi nataka nikwambie tu, ukisoma Biblia, Yesu Kristo waliomuua ni falme ya Rumi, na waliomuua Petro pia ni ufalme wa Rumi. Je, unataka kuniambia hayo madhehebu na dini, ile baraka ipo? Baraka haipo. Ndio wameharibu fahamu za wanadamu ulimwenguni kote, kuweka kitu kinachofanana na maziwa hali ya kuwa sio maziwa. Ni sawasawa na kuchukua tui la nazi na maziwa fresh yale ya ng'ombe, pasi kuonja ladha ya kitu kilichopo ndani. Unaweza ukapewa tui la nazi ukajua kwamba ni maziwa. Ndicho kilichowakuta Wakristo. Hiyo ndio sehemu waliopigwa Wakristo, wakijua kwamba wanakunywa maziwa, kumbe wanakunywa tui la nazi. Maziwa yako hapa, maziwa yapo hapa.
Ndio maana maneno ya Mungu yanasema kwamba yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa hiyo usije ukatamani tui la nazi huko. Tuna jukumu la kwenda kuwatoa walionyweshwa maji machafu, tuwarejeshe kwenye maziwa halisi, kwenye maziwa ya akili, ili wapate kukulia wokovu. Maana neno la Mungu linasema kwamba haki ifanyaje? Ichipuke. Hakuna kinachochipuka bila kuwekewa mbolea. Mbolea na maji lazima viwekwe, kichipue, kimee, kisha kituzalie wokovu. Ni lile kanisa lilokusudiwa na Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe uliyekubali kuifuata hii njia, funguka sasa. Usije ukajiona ni mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa tofauti, ni mtu uliyekusudiwa kwa ajili ya kuteka ufalme wa Mungu. Wewe ni mwana wa mfalme, lazima ufanane na mfalme wako. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo lazima badiliko lipenye ndani mwetu. Lazima wachungaji tubadilike. Lazima washirika mlioko huku pia mbadilike, maana nyinyi ni wachungaji wa kesho. Kanisa hili haliandai waumini. Au mzee mnaandaa waumini? Hapa panaandaliwa watendakazi. Yesu hakuandaa waumini. Yesu aliandaa wanafunzi ili wakafanye ile kazi aliyoikusudia. Kwa hiyo hata wewe leo sio kwa ajili ya kuja tu hapa wewe ukae kama kinda ufungue mdomo tu wekewe chakula. La hasha. Unakuja kufundishwa neno la Mungu lijae ndani mwako, uende nawe ukatafute chakula ukawalishe wengine wakue, ili nao pia wakalishe wengine. Kwa hiyo namna ulivyokuja mwaka huu, mwaka wa kesho paonekane badiliko. Badiliko katika roho na katika mwili. Tumtangulize Mungu kwanza, kisha mengine yafuate. Maana ufalme wa Mungu unatekwa na nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka. Kama nguvu haipo ndani mwako ya neno la Mungu, huwezi kufanya chochote. Hata uende ukachimbe madini, kama huna Mungu utaishilia pabaya. Hata upelekwe kwenye manta ya dhahabu hiyo hapo, kama Mungu hayuko ndani mwako, uko 50-50. Unaweza ukarudi 25 badala ya 50-50. Kwa hiyo fungua fahamu yako, fungulie Mungu moyo wako, aingie ndani mwako, atengeneze kitu kipya ndani mwako ili vikamzalie Mungu matunda. Mungu awabariki sana.